Hii ndio nyumba yangu natembeaga nayo hapa.
Oh, hii ni nyumba.
Hii ni nyumba yangu, hizi ni virago, vitanda.
Mnalala kwa gunia?
Huwa tunalala kwa gunia.
Wanalala kwa gunia.
Hii ni nyumba yangu yote iko hapa.
Hiyo ni nyumba. Hiyo ni bedroom na nini?
Hii ni nyumba. Hii ni bedroom iko hapa yote.
Chakula?
Chakula ndio hii ni yenye nilikuwa.
Chakula ameokota. Mwangalia hii ni chakula ameokota.
Hii ndio yenye nilikuwa hapa hii.
Bado unapenda bibi yako?
Sasa aliniacha, yeye mwenyewe aliniacha, so alimaanisha anipendi juu vile alienda.
Lakini wewe unampenda?
Hata tukipatana siwezi mrudia, simpendi. Saa hii hata tukipatana.
Eh. Sometimes ni chungu na huwa inauma sana mwanaume ukimwona anatembea na mtoto. Huyu jamaa ametembea na huyu mtoto mpaka kwa dumping site. Kwa sababu mke wake waliachana na yeye, wote walikuwa kwa street. Walikuwa kwa street.
Tulikuwa kwa street wote.
So, vile mnamuona hako, huyu ni mtoto wake. Hebu eleza, ulikuwa unataka usaidizi gani na shida mtoto ako nao ni gani? Na tuone vile tutakusaidia.
Huyu ni mtoto wangu anaitwa Favor. Ni vile tulikuwa tunaishi na mamake lakini tulikuwa kwa street. Alienda akajifungua huyu mtoto akapata mtoto ni mgonjwa, ako na shida ya throat hapa kwa throat. Nikaambiwa akifikisha mwaka moja anafaa afanyiwe surgery. So ni kuna zile vitu nilionywa, vitu hizo msi hizo wana gum, vitu mafuta ya ndege, harufu vitu kama sigara, bangi.
Mafuta ya ndege. So bibi yako alikuwa anatumia?
Hiyo alikuwa anatumia,
Anaitwa aje mke wako ndio tumtafute arudi aone mtoto tumsaidie?
anaitwa Ruth Wairimu.
Ruth Wairimu.
Ruth Wairimu.
Uh-huh. So kaambiwa aje?
So niliambiwa mtoto hafai kusikia hiyo harufu mbaya mbaya, sigara na moshi. Mamake alikuwa si masiliti, alikuwa anavuta msi. Kila siku tulikuwa tunakorofishana na yeye, nikimwambia ache kuvuta hizo vitu, yeye asikii. Hivyo ndio siku moja ilifika hivyo akaniambia ni kama namcommand. Hivyo ndivyo yeye hivyo alitorokanga akaniachia na mtoi.
Sasa ako wapi?
Sijui mahali alienda. Lakini wiki ya kwanza nilikuwa nasikia anaonekana huko tao, nikienda hivyo nasikia kwa Jivaji, nikienda Jivaji nasikia tao, nikienda hivyo simuone. Hivyo ndivyo nilimtafuta.
So mkiangalia huyu jamaa, hata ukiangalia condition yake, ni jamaa ambaye hajiwezi. Mtoto anakula chakula wapi?
Huwa tunataka tu kuomba tu.
So imagine wanaokota chakula ile chafu imetupwa, analisha huyu mtoto. Mkiona venye huyu mtoto ako healthy, ndiyo hiyo chakula ameokota. Anahitaji hiyo surgery ya throat. Na ukiangalia hata kwa bagi yake amebeba chakula ile ameokota. Ama ni uongo?
Kweli siko hapa.
Hebu tuone. Angalia mtoto chini. Na itaharibu mtoto. So mtoto anahitaji atibiwe kwanza, hata adiwomiwe, apart from kupata hiyo surgery.
Hizi virago zangu ndizo hizi zote.
Sasa
Hii ndio nyumba yangu natembeaga nayo hapa.
oh, hii ni nyumba.
Hii ni nyumba yangu, hizi ni virago, vitanda.
Mnalala kwa gunia?
Huwa tunalala kwa gunia.
Wanalala kwa gunia.
Hii ni nyumba yangu yote iko hapa.
Hiyo ni nyumba. Hiyo ni bedroom na nini?
Hii ni nyumba. Hii ni bedroom iko hapa yote.
Chakula?
Chakula ndio hii ni yenye nilikuwa.
Chakula ameokota. Mwangalia hii ni chakula ameokota.
Hii ndio yenye nilikuwa hapa hii.
Nataka nimnunulie chakula. Apatie mtoto chakula mzuri, asimpatie ya street. Alafu huyu mtoto tumemrescue, tunampeleka kwa home mahali ataishi mpaka pale tutaraise hiyo pesa ya surgery ya throat, aweze kupeleka hospitali, na pia tusaidie huyu jamaa apate nyumba mahali ataishi, huyu mtoto asipiwe na baridi. So kwa sasa tunampeleka kwa home ambayo iko pale Riruta, ambapo tumeongea na management na wamekubali kwamba watamhost. Wako na watoto wengine street 200, lakini wenye wako kwa home sasa hii ni 78. So uko ready? Mtoto tutampeleka pale na mtoto ni wako, hakuna mtu anakunyang'anya.
Niko ready, niko ready.
Uko ready?
Niko ready.
Tukusaidie tutoe mtoto kwa baridi kwanza. Wewe utanini, utakuwa unaenda unaona mtoto kila siku na utachangia mtoto pesa. Wale wanataka kutuma pesa sababu hauna namba ya simu. Ungependa nipeane namba watu wa kuchangia nayo? 0707 946 783. Watu watakuchangia, hiyo ni pesa yako. Nataka nitafutie mtoto, nataka ku raise, nahitaji around 500,000 ndio mtoto afanyiwe surgery, but ile mtatuma na pia huyu jamaa tumtafutie maisha, aanze maisha, na nitawadocumentia mpaka vile tutatransform maisha ya huyu mtoto na huyu mzee, ili tuweze kuchange life yake. Na kuna wale ambao walikuwa na wamemleta lakini hawataki, nataka kuonekana kwa kamera. Hawa ndio wamemleta na walimpata akiokota na mtoto. Hebu sema vile.
Tulimpata pale Bangkok pale Eastleigh, mtoto akiwa analia sana, akiwa njaa, alikuwa na ngunia kubwa, alikuwa anaenda akiokota takataka na huyu mtoto. So mali tulimsimamisha tukanunulia mtoto maziwa kwanza, ndio sasa jamaa akatupea stori yake, ndio sasa tumeweza kufika tukafikia Mosiria angalau amsaidie.
So wewe uko na jambo?
Pia mimi niko na jambo.
Wakati tulikuta mtoto akilia, alikuwa na maumivu juu bado mtoto ni mgonjwa, na mtoto ni wa miaka 2, haongei. Kuna vitu zimemfunga kuanzia mdomo mpaka kwa kifua ndani, zimemeamea hivi, na alikuwa njaa na analala nje. Hiyo bagi mnaona amebeba, hiyo ndio bedroom yake, kila kitu iko hapo ndani, ndio nguo, ndio nini. Mtoto analala ndani ya gunia. So naweza penda Wakenya waone huruma kupitia Mosiria, wasaidie huyu mtoto kwanza apone. Mambo mengine Mungu atasaidia.
So I'm doing this not that I have a lot of money, but Kenyans are the one who are saving their fellow Kenyans. Naomba wale ambao mnatizama tuweze kusaidia mtoto, tuweze kumtoa kwenye streets, tuweze kumtoa kwenye dimanga. Huyu jamaa pia aweze kupeleka mtoto mahali pake iko safe. Na naomba wale mnatizama, mkiona mtu anateseka kama huyu, msaidie. Hawa ni Wakenya ambao walitikia mwito wangu wakaona, nasema saidia Mkenya mwenzako, na wamemleta kwangu. Na mimi sina hiyo uwezo ya kusaidia kila mtu Kenya. Lazima kila mtu asaidiane, na wale watasaidia ni Wakenya. Kwa hivyo tusaidie huyu ndugu. Huyu mtoto tunampeleka kwa home mahali atakuwa safe, na hawa kina dada watampeleka hadi pale wahakikishe kwamba ako safe. Tutamfuatilia, tukisha raise pesa afanyiwe surgery. Baba akitaka mtoto aendelee kukaa hapo, yeye aendelee kutafuta, ni sawa. Akitaka waende na mtoto wake, tutahakikisha tumemtafutia nyumba mahali wataenda waishi na aendelee kulea huyu mtoto. Asanteni sana. Na pia mke wake kama unamuona, wewe bado unapenda bibi yako?
Sasa aliniacha, yeye mwenyewe aliniacha, so alimaanisha anipendi vile alienda.
Lakini wewe unampenda?
Hata tukipatana siwezi mrudia, simpendi. Hata tukipatana.
So saa hii hii video ikiingia kwa mtandao uchangiwe kama milioni 1, mtoto aponye na wewe upate ya biashara, utarudi naye?
Tuseme roho nishabadilisha.
Wewe bana, mama ya mtoto wako ni mama ya mtoto wako. Tutamsamea tu, ni maisha. Tumpeleke rehab. So wale ambao wanajua anaitwaje, tumtafute tumpeleke rehab.
Anaitwa Ruth Wairimu.
Ruth Wairimu, tunakuomba ujitokeze. Tunataka tukusaidie. Tunataka tukusaidie uache kutumia msi, uache kutumia mafuta ya ndege, ukuje ulee huyu mtoto, mzee wako afanye kazi. Na utasaidia huyu mzee asaidike peke yake, msaidike na yeye. Asante. Sasa tutamwangalia na pia angaliwe afya yake kila kitu kabla mrudiane. Kwa sababu pia msipatane, si wewe uko sawa? Yeye uende upate maybe unajua hizi street, unajua kuna zile milango zinapishwa pishwa. Unaweza pata mayai shagongewa mayai ile, si unajua mayai? So lazima tukuchungie. Sawa? Na wewe lazima tuchunge afya yako.
Ni kweli.
Sawa.